Tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 majira ya saa 2:30 usiku iliripotiwa taarifa ya kuzuka kwa moto katika bonde la Karanga lililopo ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA. Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kuwa moto huo unadhibitiwa. Ninatoa shukrani za pekee kabisa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa kutoa helikopta 2 na askari 878 kuongeza nguvu katika zoezi la uzimaji moto ambao umedhibitiwa kwenye maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, wakati wa zoezi la uzimaji moto kwenye bonde la Karanga linaendelea, matukio mengine ya moto yaliyobainika ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro ni kwenye msitu wa asili katika eneo la Ubetu Samanga wilayani Rombo na eneo la Mandara wilaya ya Marangu. Moto huo ulidhibitiwa na kuzimwa na vikosi vyetu vya Jeshi la Ulinzi Tanzania TPDF, askari wa Jeshi la Uhifadhi, Jeshi la Akiba Mgambo kutoka wilaya za Rombo na Longido na Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA